Upigaji wa ramli umekuwa ukilalamikiwa kwa muda mrefu na kuonekana ndio chanzo cha matukio ya mauaji ambayo yameonyesha kuwa ramli kwa asilimia kubwa imechangia.
Kwa sababu ramli ndio imekuwa kero kwenye serikali, tumeona sasa ramli ituzuie sisi waganga wenyewe. Tumeamua kabisa sisi waganga tusitishe ramli, ili tuwe na kipimo ambacho tuna form, tumetengeneza form. Akija mteja anieleze shida yake, basi akinieleza shida basi namwambia kesho utakuja upate majibu. Sasa akija kesho ndio nitamuelezea majibu, bana tatizo lako ni hili. Kwa ile ramli sasa ya kuanza kupiga manyanga tumeipiga marufuku Tanzania.
Operesheni ya kuwasaka waganga feki imefanyika na kubaini wapo wengi wao, na hii inaashiria udhibiti mkubwa unahitajika kunusuru jamii.
Operation ambayo tumepambana nazo tulikuwa tunazifanya, waganga wapo feki. Nasema feki kwa sababu gani? Kwa sababu anakuwa anajihusisha na mambo ambayo hayamo kwenye maadili ya uganga. Sasa kama wewe ukikutwa na mambo sasa unaanza kuelezea kwenye mambo ya wachawi, unaosha wakata mapanga. Sasa wale sisi tuseme sisi waganga tunaitwa tu si watu wa shetani, lakini sio watu wa shetani. Sisi waganga ni watu wa Mungu.
Upigaji ramli ni kama maabara ya mganga kujua matatizo ya mteja wake. Baadhi ya waganga wamepokea agizo hili kwa utofauti.
Hili swala la ramli kweli hata mimi kidogo bado linanisumbua katika akili. Maana ili nimtibu mtu kikawaida ilitakiwa nimpitishe na mimi kwenye maabara nimcheki tatizo lake liko vipi.
Hili swala la kupigwa marufuku ramli, cha kwanza ni masikitiko, si ya kwangu wala siyo ya Tanzania tu, bali ni mtikisiko wa dunia nzima.
Nini kitafanyika kwa waganga watakaokaidi amri hii?
Adhabu tulizoziweka kwenye kitabu chetu cha Maazimio ya Mwanza, tumeweka sheria, atakayekamatwa basi achukuliwe hatua.
Waganga wa wilaya ya Geita wamekutana na kupeana mikakati mbalimbali dhidi ya kuwabaini waganga wanaochochea na kuagiza viungo vya walemavu, na kila mganga kutakiwa kuchukua hatua ikibainika yupo anaenda kinyume katika maeneo yao.
Waganga wale matapeli ndio waliosababisha kuwa ni wawe tuwe na jina baya katika sisi waganga. Ndio jina letu limeshaharibika pale, lakini sisi tunavyowajua, tunavyojifahamu sisi kwamba fulani anatibu tu vizuri.
Katika kikao cha hivi karibuni kilichokutanisha waganga kutoka sehemu mbalimbali mkoani Mwanza, moja ya ajenda kubwa ilikuwa ni kupiga marufuku upigaji wa ramli chonganishi.